Ipi hukumu ya Muislamu anayemuita ama anawaita Waislamu wenzake makafiri kisa tu kuambiwa aachane na mambo ya bid'a?
Alhamdulillah, hii tatizo tunayo shekhe.
Mm.
Mtu anaweza kumkhalifu wewe katika masala kwa mujibu wewe msimamo yake, anakuona wewe umekosea, na wewe kwa mujibu wa msimamo wako unaona amekosea, lakini haitakiwi mtu kufurishana.
Mm. Mm.
Kufurisha Muislamu ni hatari sana shekhe, hatari sana, na hii kitu hatari.
Ndio.
Yani hii tuambie watu usimkufurishe Waislamu, sio tunamhurumia Waislamu na kuhurumia wewe.
Mm. Mm.
Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Mrisho amesema yeyote amesema ndugu zake Waislamu kamita makafiri, asema kama huyu mtu amemita makafiri hana sifa ya ukafiri, neno hii itamrudi kwake, atakuwa yeye kafiri.
Mm. Mm. Mm.
Yani hii bomu nuclear hawezi kwenda ovyo.
Ila
Ushatupa hii kama haja mwenyewe umemtuhumu ukafiri, hana sifa hii, itarudi kwake wewe kafiri.
Mm. Inakurudia mwenyewe.
Sina hadithi ya Mtume sallam. Na Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi ametoa kaida katika hii hadithi, anasema na yeyote amemtuhumu mtu au kumtupia mtu Muislamu bid'a wakati yeye sio mubtadi, huyu atarudi kwake, atakuwa yeye mubtadi.
Mm. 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 Sasa.
Kufurishana, kubidiana sio katika dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mtu kama hata mbona amekosea, nende mfikishie dini kwa hikma na uslubu ile.
Mm.
Wewe shida yako nini? Sio natakiwa aache ili uovu.
Ndio. Mm.
Sasa wewe mtumia neno pole ile mvute ajue haki amache, lakini wewe unamshambulia, unamfukuza,
Mm. Maneno mm. Maneno mazuri tu, sio kumshambulia.
na mzuri.
Mm.
Inawezekana wewe unafikiri yeye mubtadi, kumbe wewe mubtadi sio yeye, kumbe wewe umekosea fahamu.
Mm.
Na ulama wetu ni Ahlus Sunna wamekhtalifiana mambo mingi sana, wanavumiliana, kila mmoja adhihirishe hoja yake na ushahidi wake, sio kumshambulia nyingine.
Mm. Mm-hmm.
Masala yasibadilike mambo ya dini, itabadilika mambo binafsi sasa, sio dini.
Sasa. Mm.
Na shetani anapenda kumchochea watu, na hasa Sheikh Mrisho utashangaa shetani anapenda kuchochea kufanya fitna baina wa ulama.
Ndio. Na. Ndio. Mm.
Ibn Abbas anasema usishangae wivu na husda baina ulama zaidi kuliko watu wengine. Ibn Abbas anasema hivi, mtu anamuona mwenzake shekhe labda Mungu amejalia amekubalika au nini, ana husda tu, lakini anatumia njia ya dini bazia, kumbe yeye ana mambo yake binafsi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Wengi hapo tumeona. Ibn Abbas anasema wa ulama ila man rahima rabbi, wana wivu baina yao husda zaidi ya baina ya mbuzi beberu katika zizi moja.
Mm. Sawa sawa.
Tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala aturuzuke ni ikhlasi.
Amin.
Sio sahihi kufarikiana umma, kutoa matusi, sio dini ya Allah na dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mtume hadithi anasema tabia ya Muislamu sio kulani na kushtumu, sio tabia ya Uislamu.
Mm.
Muislamu takia ajenge, sio abomoe. Sasa watu amgobe Allah Subhanahu wa ta'ala, kila mmoja atamkutana na Mola wake, huwezi kumdanganya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Mtu kama amekosea mfikishie ujumbe kwa njia sahihi, kama wewe lengo lake wewe ajue haki, sio unafukuza au kufadhihisha.
Naam.
Naam.